Ningependa kwenda moja kwa moja kumuinua mama yangu, mama yangu mpendwa. Yaani sina maneno ya kuelezea, lakini mama yangu amekuwa fighter, amekuwa warrior. Mama yangu Godliver amenilea, amenisomesha, amejikaza, amejisacrifice sana kwa ajili yangu. Nashindwa kuelezea, lakini amekuwa baada ya baba kufariki, mama amesimamia sana. Amesimama nafasi ya kila kitu kwenye maisha yangu.
Yes, it's okay to be emotional. It's okay, it's fine. Be strong, boy.
Ningeweza kuelezea mambo mengi, lakini nakumbuka watu wanaona nimependeza sasa hivi, lakini kuna wakati tulikuwa tunakula tu chumvi na mboga za majani. Mama yangu ananibeba, anahangaika na mimi mpaka nikawa mkubwa. Akaenda akajisomesha kwa ajili ya mimi niweze nikawa daktari leo. Nashukuru mama, nakupenda. Nathamini mchango wako kwa maisha yangu. Nimemjua Mungu kupitia wewe. Watu wananitamani, wananipenda, lakini ni kwa sababu ya malezi yako. Nakumbuka maombi yote ulikuwa unafanya usiku wa manane mpaka naamka nasikia mamangu anaomba tu. Baba anakuwa amemsumbua mama, lakini mama anakuwa anakazana na sisi mpaka tuwe watu wa mfano. Anatukazania mpaka tumefika hapa leo. Namshukuru Mungu hata baadaye babangu naye alipokuja amesimama vizuri. Mama hakutuacha, angeweza kuamua kusema na majukumu mengi angeishia tu hapo hapo. Lakini ametusomesha sisi na hata na ndugu wengi, ametufikisha mbali.